Yes, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo zimeweza kujiri kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi moja kwa moja hapo utakuwa umejihakikishia kuweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kukisikia kwa muda huu ambao tunakuja kuletea taarifa hizi za michezo pamoja na burudani. Tukumbuke ya kwamba hii siku ya leo ndo siku ya mwisho kabisa ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Timu mbalimbali zimekwisha kufanya sajili, lakini wananchi Yanga nao pia hawakuwa nyuma, wameweza kufanya sajili kubwa zaidi mbili, ambapo tumeshuhudia wakimtambulisha mchezaji Mudathir Yahya Abbas pamoja na mchezaji mwingine Kennedy Musonda kutokea ndani ya klabu ya Power Dynamo kutokea pale nchini Zambia. Lakini swala kubwa zaidi hii siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye sakata lake limekuwa ni gumzo kubwa kweli kweli kuhusiana na kuondoka kwake kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba TFF waliweza kutoa taarifa ya kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba na kikosi cha wananchi Yanga, lakini yeye mwenyewe alikiri na kusema ya kwamba hana mkataba wowote kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo kuhusiana na uhalali wa mchezaji huyo kwamba ni wa Yanga ama sio wa Yanga, huku akihusishwa kujiunga na klabu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na matajiri wa Chamazi Azam FC ambao nao walionyesha nia ya kumtaka kiungo huyo kutokea ndani ya klabu ya wananchi. Lakini habari zikufikie kwamba mchezaji Feitoto bado ni mali halali kabisa ya wananchi Yanga, na hivyo hakuna sehemu yoyote ataelekea bila makubaliano yoyote na wananchi Yanga. Tukumbuke ya kwamba mkataba wake inaelezwa ya kwamba unaisha mwaka 2024, na ndicho kitu ambacho kinaweza kumbana ama kumfunga Feitoto kuto kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Licha ya kwamba akitaka kuondoka ni lazima makubaliano ya pande zote mbili yaweze kufuatwa na hatimaye mchezaji huyo kuweza kuondoka kuelekea kwenye klabu ile ambayo anaitaka. Lakini kwa hivi sasa mchezaji huyo bado ni mali halali kabisa ya wananchi Yanga, na hivyo basi Yanga ndio wenye mamlaka ya kumuuza mchezaji huyo na sio yeye mwenyewe kuamua kuondoka kwenye kikosi cha Yanga bila Yanga wenyewe kuweza kuamua jukumu hilo. Ebana, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.